Hello, habari, karibuni kwenye mfumo wetu wa Courier. Kuna video number 1 ambayo imeelezea faida za mfumo na mambo ambayo inaweza ikakusaidia. Kwenye hii video sasa tutaanza kuelezea step by step jinsi ya kujaza majina ya client wako, jinsi ya kujaza taarifa za all activities that are taking place kwenye Courier Management System yako. Karibu and I hope utafollow step by step. Kwanza kabisa tunaanza na client list. Sehemu hii ya client list inakuwezesha wewe kuweza kuweka list ama kuhifadhi kumbukumbu za wateja wako kuanzia majina yao, phone numbers, email, address na kila kitu. Kwa hiyo kama unavyoona hapo kuna Emma Logistic, lakini pia kama unataka ku add new client, hiyo ndo sehemu ambayo unaweza ukaja hapo ukaandika kwenye name, tuseme tunaenda kusajili Mazao Hub, kisha utaweka phone number, Mazao Hub Enterprise, kisha tutaweka phone number, let's say hiyo 0620 5, I mean 65082 26. Email tuseme sales inbox, alafu address tuseme huyu client wetu yuko te address pamoja na TIN number ya biashara. Hili zoezi linafanyika mara moja tu. Ukishamsajili hapa mteja wako, taarifa zitabaki hapa na kwamba atakuwepo kwenye list yetu ya client ukisha save. So you can see here client list sasa ameongezeka Mazao Hub Enterprise kama tulivyo add. Hii inakusaidia wewe ku keep track ya shughuli zote zitakazokuwa zinaendelea chini ya jina la huyo mteja. Sio katikati unakuta kuna taarifa alafu hujui ni za mteja gani kwa sababu haukuwa umemsajili kwenye your client list. The second part ni sehemu ya tariff. Tariff ni sehemu ya makubaliano kati yako wewe na mteja wako. Mmekubaliana kwamba mzigo utachukuliwa kutoka wapi kwenda wapi. As you can see hapo kuna starting point Arusha, destination point Dar es Salaam, distance utaweka, kila kitu kitaonyeshwa hapo. Sehemu ya department, I mean departure region ni sehemu ambayo mzigo unatoka Dar es Salaam unaenda wapi? Mzigo unaenda Iringa. Jina la client zitatokea hapa kwa sababu ulishawaongeza kwenye client list, kwa hiyo utajaza tu hapo, itatokea automatically. Sehemu ya price pia utaandika price ni shilingi ngapi mmekubaliana mtasafirisha huo mzigo. Let's say 15,000, na distance utaweka, japo sio necessary kuandika, lakini unaweza tu ukaweka for the record hapo kwenye tariff. Yes, kipengele cha tariff hicho, kama mnavyoona mzigo wetu huo hapo umeshakuwa added hapo kwamba mzigo unatoka Dar es Salaam unaenda Iringa. Na pamoja pia mnaweza ukaona hapo kuna wateja, kuna mteja mmoja tumekubaliana naye mzigo unatoka Arusha kwenda Dar es Salaam, mwingine mzigo umetoka Kagera unaenda Dodoma. Kwa hiyo hii ni per each parcel. Kwa hiyo mteja mmoja anaweza akawa na parcel mbili ambazo zinaenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiweka kwenye tariff pale itaweza kukuonyesha. Sawa. The other part ni sehemu hii ya requesting pickup. Hapa ni pale ambapo mteja wako ana request mzigo wako, labda mteja wako yuko Dar es Salaam lakini ana mzigo wake huko Iringa, kwa hiyo anaomba muupitie kutoka Iringa kupeleka labda Arusha. Yes, it all depends. Kwa hiyo mteja wako utaweza kumpa atakapokupa wewe taarifa, wewe utaingiza kwenye request list zako kwamba huyu ame request mzigo uchukuliwe from this place, huyu ame request mzigo uchukuliwe from this place. Unaona? Kwa hiyo kama mmeshakubaliana, utakuja hapa kwenye date, itakuja by default siku hiyo, ama unaweza ukabadilisha kwamba mzigo umekuwa requested uchukuliwe siku gani. Unaona?
Utaandika client name, ni client gani amesema huu mzigo wake ukachukuliwe, kama ni Ema ama Mazao Hub utajaza hapo. Departure region utaandika ni kutoka mkoa gani, tuseme Arusha, and departure district utaweka hapo, labda ni wapi, labda ni Karatu, Longido, anywhere utaweka. Kama ni na arrival region pia utaandika kwamba mzigo unatoka hapa unaenda wapi. Yes. Yes. Pamoja na hapo pia utaweka instructions kwamba huo mzigo umeambiwa uchukuliwe hapo upelekwe sehemu fulani, labda kuna maelezo ya ziada, yote yatakuwa yameainishwa pale kwenye instruction place, ili yule anaenda kuchukua ama kupick huo mzigo ajue jinsi ya kuhandle. And hapa sehemu ya tariff, na yenyewe ni kama nilivyosema before kwamba ni makubaliano kati yako wewe na mteja wako, mzigo utoke wapi uende wapi. Kwa hiyo utaweka tena hapo tariff, umekubaliana kitu gani, price ya huo mzigo, ni shilingi ngapi mmekubaliana mtausafirisha, per unit ngapi hiyo price per box. Kama kuna tax utaweka hapo, itakuletea total kama unavyoona, alafu utasave. Ukisha save, unaona inakuletea invoice hapo kwamba ya makubaliano yenu. Okay, kama mnavyoona hapo, hiyo ni invoice ambayo unaweza ukaitumia moja kwa moja kumpelekea mteja wako pale utakapokuwa mmeshafanya makubaliano ili kusubiri kuja kulipwa. So kwa sababu tayari umeshatengeneza invoice, sasa unaenda ku approve pickup ili one of those your drivers aende auchukue huo mzigo. Kwa hiyo hapo una nini? Una mobilize nani aufate sasa? Tunasema Hassan Ali. Hassan Ali ndo aende kufuata huu mzigo wetu. Tutaendelea kwenye video ya pili kutokea hapo kwenye mobilization. Thank you.